Hello, habari. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kubana nywele, style ambayo inaweza kutumika kwa biharusi ama kwa mtu yoyote ambaye anakuwa na event yake. Kwa yule mtu ambaye wa saluni ambaye hajui jinsi ya ubanaji wa nywele, tutakwenda kuonyesha hatua kwa hatua. Kama mnavyoona hapo, utagawa nywele kiasi kama tulivyokata kwenye video yetu inavyoonyesha, utazibana. Tunatumia hizo za nyuma kwanza kubana, utanyoosha vizuri, then utachukua rubber band utazifunga kama video yetu inavyoonyesha.
It was in the schoolyard, remember? I took your hand and brought you to the music school.
Ukimaliza utanyoosha vizuri tena, then tutakuja na hizo za mbele ambazo tumezigawa kipande kidogo ambacho style yake itakuwa ni hiyo hapo mbele kama mnavyoiona. Utanyoosha, hakikisha umenyoosha vizuri kwa kutumia kitana kidogo, then na zenyewe utazifunga na rubber band nyingine.
Nothing compares to what I'm feeling right now.
Utanyoosha vizuri,
I woke up.
utatumia rubber band kufunga.
I feel like okay, you're gonna laugh.
Baada ya hapo, hatua itakayofuata utachukua jeli, then tutapaka kwa juu, tutanyoosha vizuri. Yes, kama mnavyoona video inavyoonyesha, unapaka jeli kisha unapaka kwenye nywele vizuri ili kufanya nywele ishike na iwe na muonekano mzuri. Kama mnavyoona jinsi inavyopakwa jeli, nywele inanyooka vizuri na inakuwa na muonekano mzuri
I knew it. So much happiness
kama mnavyoiona, inapendeza. Na nywele tutakwenda kutumia kubania nywele leo inaitwa bambacha. Ni nywele ambayo sasa hivi inatumika sana kwenye staili za kubana nywele za maharusi. Ndio nywele ambayo tutakwenda kuitumia. Tutatumia bunda mbili, moja tutabania nyuma na moja tutabania mbele.
You should go see her, Victor. No. Let me her
Tunaendelea kuzinyoosha kama video inavyoonyesha. Sasa hatua inayofuata tunaanza kuchukua bambacha ya bunda la kwanza, utazishonea na uzi kwa nyuma. Nafikiri tunaona wote kwenye video inavyoonyesha hapo, utashonea taratibu na uzi. Ule uzi tunapitisha kwenye ile nywele ambayo tumebana na rubber band ili kufanya ile nywele yetu ishike vizuri na isije ikasumbua. Baada ya hapo, kama mnavyoona tayari kushamaliza kushonea. Sasa utakuja hatua ya kunyoosha nywele zako, utazinyoosha vizuri. Hakikisha zimekaa vizuri, utazinyoosha. Ukiweza unaweza kutumia kitana kunyoosha, lakini ni vizuri kutumia mikono kwa sababu nywele yetu ina asili ya kunyambuka nyambuka.
Let's hear what's up. And don't you start
Baada ya hapo utatumia uzi kufunga kwa chini kama mnavyoiona hapo, utatumia uzi then utaipunguza kidogo na mkasi.
Lately, I find that laborer even in my soup. What's going on with him now? We want
Alafu sasa tutaanza kubana style yetu. Naomba tufuatilie kwa makini jinsi ya kuibana hiyo nywele. Unaona tunakunja hapo chini pale ambapo umefunga na uzi, utakunja unaingiza kwa ndani ili kutengeneza hiyo shape ya round ya nyuma.
What's the problem with Victor?
Hakikisha unaiweka vizuri, una set round ambayo unaitaka. Baada ya hapo sasa tutaanza kubana na chupio.
What are you saying? Well, it's true. Victor lately has been exceeding his boundaries, and
Unaiseti kwanza nywele yako, usianze kubana na chupio kama hujaiseti vizuri. Unaiseti mpaka unaona sasa imekaa vizuri katika muonekano ambao tunautaka.
you see, he cares
Sasa tunaanza kubana na chupio kama mnavyoiona hapo nywele yetu.
for him to feel this way. Don't you think so? You'll have to excuse me, but this is not just from now. Some time ago, I heard him say terrible things about us. Things that I eventually told him. Which terrible things? Well, some ill-intended comments
Hakikisha umebana na chupio za kutosha ili isiweze kuleta shida.
Just like right now. He's accused me of wanting to kill his dog. I mean, come on.
Unaiseti vizuri.
He told you that? Well, I thought it might be something personal with me, and that's why I didn't want to say anything or trouble anyone. But now I realize that it has to do with all of us. So my question is, how much more are we willing to tolerate Victor's disrespect toward us? Well, Victor is an excellent foreman. He knows the estate like the palm of his hand. He knows the workers. He knows how everything works. In fact, he was of great assistance when we had to fire all the workers, you know? Well, I have my doubts. I think he generates a bad working environment, and I think he's already overextended the limits with our family. I agree
Mnavyoona tunaendelea kuishikiza vizuri na chupio.
Luciano, just a second. I will make that decision. Look, Claudio, when one makes bad decisions, wait a second.
Tutachukua kitana, tutatumia kitana cha ncha kwa ajili ya kufanya setting hapo nyuma. Kama inavyoonyesha tunaiseti nywele yetu ikae vizuri.
We have to decide right away, Claudio. We have to find a replacement for Victor. I can handle that perfectly.
Tukimaliza hapo sasa tutahamia sehemu ya mbele ambayo tutatumia bunda moja tutakaolisuka njia tatu. Tutasokota njia tatu kama hiyo tunasuka kitunguu, then tutakwenda kuibana sasa. Hiyo inayotumika hapo ni spritzer. Spritzer hii ambayo tunaitumia kwenye masaluni na kazi yake ni kufanya hii nywele ilale vizuri. Kama kuna vinywele vimesimama simama basi vilale vizuri, unapulizia then utavilaza kufanya vishike vizuri visisimame.
Sir, Melissa, listen, I'm very worried. I was told that she was
So now you're worried. Why don't you just leave and stop bothering us? Out, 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 out. I said out.
Mara nyingi tunaitumia kwenye kubania nywele za maharusi. Huwe inatumia rasta za kawaida, iwe bambacha, iwe unabana weaving, ni lazima uwe na spritzer ili kufanya nywele ilale vizuri.
Stop, Victor. Take care of her. Melissa is not
Kama nilivyosema, tutatumia bambacha ya pili ambayo tutakuwa tumeisuka njia tatu kama mnavyoona hiyo tayari hapo tushaisuka. Sasa tutakwenda kubana style yetu kama hapo video inavyoonyesha.
Just a little worried.
Utaweka mbele, utafanya setting yako, utakapoona imekaa vizuri tutaanza kuibana na chupio.
But even if it were, you don't have any
Kama mnavyoona tunavyoifanyia setting hapo.
Hey, show no respect for my godmother. Is it already you don't just leave? Go do your chores. All I need now is for you to rest.
Tukishamaliza tutaanza kuibana na chupio. Yes, kama mnavyoona tayari tunaanza kubana na chupio.
Very good. That's the right attitude. Very good.
What do you think, Luciano? Don't you ask stupidity. Stop being immature. Damn it, some providers at the dairy are waiting for me. They want to see if they're going to keep working with us. I should go. You better go to your meeting with Gloria. I'll see the provider. No. I'll see to that now. So, Claudio, what are we going to do with Victor? Stop. You're acting like children, man. I mean, I have so many much more important things on my head. Like, for example, what are we going to do in order to recoup the $3 million we're short? Claudio, don't you think it's time for a word? Let's leave it Bruno. Look, the only two reasons why you guys want Victor out of the estate have names, Melissa and Amanda. Please, don't be so pathetic with all of your business. Do you understand me? Okay, but you just said you had problems with him too. What are we waiting for? How much more disrespect can we take? He started a brawl and I put a stop to it.
Baada ya hapo tutatumia mkasi kupunguza vile vinywele ambavyo vimesimama kwa mbele.
That was all. Leave Victor alone, and I'll make sure to have a conversation with him and put him in his place.
Tutavikata na mkasi, tutapruni vizuri.
Okay? You go promise your Victor. Don't forget that he's your only son. I wouldn't want my future friends to be screwed.
Tukishamaliza hapo sasa tutatumia urembo wetu ambacho ni vibanio vyetu kwa ajili ya kuweka kwenye nywele zetu.
I never thought I would say this, but this time I absolutely agree with Claudio.
Tutaweka vibanio ili kuongeza urembo na muonekano mzuri.
Excuse me.
Yes, kama mnavyoona hicho tutatumia kwa hapo mbele. Tutaweka na cha nyuma pia.
I don't get Claudio. Let's go talk to Mother, Bruno. We have to get Victor out of this house, whatever the cost, and I'm sure I can convince him to do it.
Absolutely not. The Reyes family won't be touched.
But why, Mother? I don't get your attitude.
Kama mnavyoona hizi tunaweka hicho cha nyuma sasa.
This is not the first time we've had a problem like this.
Well, let Claudio take care of it. I assure you that he will lead firmer than Luciano used to be. I don't have the slightest doubt about that.
Okay, Mama, can you tell us why this family's so untouchable? Do we owe them anything?
Because I say so, period.
Okay. It's all right, Bruno. Let's leave it alone. We came here specifically so that she would realize when something important arises, her opinion is valuable, but I can see there's nothing we can do here.
I agree with that. And now you two should worry about important matters.
Tutatumia chupio kubana kibanio chetu.
Like, for instance, me supporting your brother Claudio, who's just taken over the reins of this business. Instead of worrying about this
Okay, but can you tell me what the big deal is with that family? Yeah, I want to know.
I already told you, Bruno, because I said so. Excuse me, this is Catalina. It's time for your medicine.
Yes.
If you wish, I can come back later. No, no.
No, relax, everything's all right. I was already on my way
Kisha unaweka chupio za kutosha ili kibanio kishike vizuri.
With my son, so tell him, please, to get down from his high horse, okay? Yes, Mom, I'll talk to him this afternoon. Here, take this one.
Hapo sasa muonekano wetu wa mwisho utakuwa umefikia. Kama mnavyoona nywele yetu iko tayari, tunaona ilivyobanwa nyuma na hapo mbele.
Don't be so shocked. Everyone knows how much I
Muonekano wa biharusi wetu kama mnavyoona uko vizuri, unapendeza, inavutia.
not getting himself into more trouble.
Ni style ambayo haitumii muda mrefu, ni simple simple, lakini inapendeza na ni nzuri. Pia tutakwenda kubana style nyingine hapo mbele, nyuma tutakuwa tunatumia style hiyo hiyo, tutakwenda kubadilisha kama mnavyoiona hiyo. Tutabadilisha style ya mbele, tutatumia hiyo, tutailaza hapo juu. Hiyo sasa ni style ya pili. Tunatumia hii nywele ya nyuma kubania style ya 2 in 1.
But I want to die.
Tunabana sasa hii ya pili kama mnavyoona hapo, tutaizungusha kwa hapo nyuma kidogo.
He never came. And how? Wasn't he supposed to be ready for our conversation and everything?
Hizi style ni style mbili tofauti na zinaleta muonekano tofauti.
He Well, I'm not surprised, Gloria. Claudio refused to get in this meeting he wanted when he wanted.
Utaweka chupio zako,
I am stupid. That's what I am. I am so stupid. You're not stupid. He's the stupid one. And if he's willing to repair things with you and improve the relationship, he must show up with facts, not words. He better not show up here. Better not show up because I swear I don't know what I would do right now. I don't know. Tell me. Do you honestly think that he's still in love with you? I don't know. I don't know. I can't answer that right now.
utahakikisha unabana vizuri mpaka ile nywele itakapoishia, na hakikisha kule mwisho unaingiza ndani ya ile nywele ya nyuma.
Nobody can love a guy like Claudio. Really happy. And if you let the opportunities coming your way right now pass you by, I don't know, maybe you'll regret it for the rest of your life.
Baada ya hapo tutakuwa tayari sasa tumemaliza jinsi ya kubana ile nywele yetu. Nafikiri mnaona style ilivyobadilika, style ya pale mbele
So obvious.
tumeibadilisha vizuri na imebadilisha muonekano wote kwa ujumla. Tutakachofuata hapo, tutaweka tena vibanio vyetu ambao ni urembo.
For an interview, and I accepted.
How? Why?
Because I need to clean up my image, Luciano. And besides, I want to convince your family that I am innocent.
Let's see, Jose. Do you know how annoying reporters can be with things like this?
Yes, but my lawyer said that it would be good for me, and I accepted. Besides, he also said that it could be beneficial for my trial. It could be in my favor.
No, I'm not so sure. Because people feel they have the right to their opinion and criticize, and I don't agree with that.
Kama mnavyoona urembo wetu tayari, na huo ndio muonekano wa mwisho wa biharusi wetu.
About my father. Me, please.
Tumebadilisha style mbili kwa moja.
Since this means so much to I will support you.
Nyuma tumeacha ile ile tuliyotumia kwenye style ya kwanza, lakini mbele tumebadilisha. Nafikiri utaona tofauti wa hizi style mbili, lakini zote zinatumika kwa ajili ya maharusi.
Whatever you need. I want you to know this.
Kwa leo somo letu litaishia hapo, tujiunge katika somo lijalo. Tutaandaa kitu kingine ambacho kitakuwa ni bora zaidi na zaidi. Usikose kutufuatilia kwenye chaneli yetu. Kama wewe ni mgeni, hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu na umeruhusu button ya notification kwenye simu yako ili tunapoweka somo jipya lipate kukufikia kwa urahisi. Na kama ni mwenyeji, basi usisahau kupita kwenye video nyingine ambazo zimepita.